Mpenzi subscriber wa channel hii ya The One Man Army TV, natumai mahali mpo uko salama. Asante sana kwa kuwa nami na kuniunga mkono na kunishikilia ili kunisupport. I don't take this for granted. Wale ambao kwamba hawaja subscribe, naomba ndugu zanguni msubscribe ili mniunge na mnipige jeki. Mpenzi mtazamaji, wajua kama hauwezani na kitu, kwanza fikiria, fikiria kabla hujafanya kitu. Mtu anafaa afikirie, kitendo hichi nikifanya, je, madhara yake, madhara nitapata ama faida nitapata? Kama madhara utapata usifanye, lakini kama faida utapata ni bora kwako, itakuwa manufaa, fanya, tenda. Sasa iko hivi, Donald Trump ameiomba na kuipigia magoti Uchina ije katika meza ya mazungumzo kuhusu mzozo au vita vya biashara kati ya Marekani na Uchina. Hii ni kufuatia maamuzi ya Uchina kurudisha ama kuvunja mkataba ya kununua ndege aina ya Boeing, ndege za biashara ama ndege za abiria ya Marekani, na kukatiza kuuza mchanga nyeti ama mchanga ile, yani ile mineral ama zile mchanga amba kwamba inatengeza smartphone, inatengeza drones, inatengeza electronics. Hiyo mchanga ya kule Uchina. China wamesema wamesitisha, hawataipatia ama hawataiuzia Marekani, na Marekani inaitaka na inaimezea hiyo mchanga ama huo udongo mate. Jambo nyingine, Uchina imeamua sasa kuiwekea Marekani tariffs, inaitwaje tariffs? Yani ina charge, how do we call in English? Eh? Yani inaweka charges kwa bidhaa za Amerika ambao kwamba zitakuwa zikiingia wapi? Zitaingia Uchina. Kwa sababu gani? Uchina imeweka tariff 250%. Hiyo ni kali, hiyo ni kali zaidi. Sasa hiyo imefanya biashara imekuwa ngumu, ama bidhaa za Amerika imekuwa ngumu sana kuingia kule Uchina kwa sababu malipo imekuwa kubwa juu zaidi, hiyo hawezani naye. Hivi sasa uchumi ya Marekani inaporomoka kwa sababu Uchina ina watu ama ina soko ya watu bilioni 1.4. Hii inamaanisha kwamba raia wa China wako bilioni 1. China ina raia bilioni 1.4 kwenda juu. Hiyo ni soko kubwa sana duniani. Raia yake, yani population ni 1.3, 1.4 there. Hiyo ni soko moja kubwa duniani. Nchi moja tu ya China, China ina watu wengi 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 sana. Sasa kwa hivyo Marekani imeona imepoteza soko kubwa. Ukiangalia soko ya hisa Marekani inaporomoka, uchumi wa Marekani inaporomoka, na uchumi wa Marekani ikiporomoka, basi dunia naye, uchumi za duniani inaporomoka.
Uchumi za dunia inaporomoka kwa sababu watu wengi wanafanya biashara kupitia dola. Nchi mingi zinafanya biashara kupitia dola. Sasa hiyo imeathiri nchi nyingi sana duniani ikiwemo Europe, Europa. Europe sasa hivi Europa watu wako maskini, nchi watu wako maskini kabisa, na nchi zingine za magharibi kwa sababu ya hiyo hatua ya Donald Trump. Donald Trump ameiomba, tafadhali tafadhali wa China, naomba tukuje katika meza ya mazungumzo, tujadiliane, tukubaliane, niko tayari. Uchina wakasema hatuwezi tukakuja mpaka ufutilie mbali hizo charges mbali kabisa. Amerika kaona hiyo mambo yamekuwa magumu hapo. Sasa hiyo ndio mvutano uko mpaka leo. Umeona? Na Uchina inafanya kazi na India, inafanya kazi na Urusi, inafanya biashara na kila zile nchi zingine. Kwa hivyo biashara ya Uchina inaendelea. Uchina walijua tangu kitambo ya kwamba kuna siku Marekani watawatenda hivi, na walikuwa wanawategea tu. Yeah? Ni kama sasa unaona Donald Trump amechukua mpira amepiga, ati anafikiri anapiga kwa Uchina kule, kumbe amepiga mpira, mpira imeenda imepiga ukuta ikarudi ikamgonga kichwa. Kichwa inauma. So hiyo ndiyo vita ambayo kwamba saizi inaathiri uchumi ya Marekani. Je, wasemaje? Kaa hapa hapa, mimi ni The One Man Army TV. Asante sana kwa kusubscribe. Wale hawaja subscribe wafanye hivyo hivyo, wanisupport, wanipige jeki. Na wale ambao kwamba wamesha subscribe, thank you so much. Asante sana kwa kunishika mkono. Mimi ni The One Man Army TV.